Maono yako yamebeba kesho yako. Kesho ya mtu imebebwa na maono yake. Kwa hiyo maono yana uwezo wa kubeba kesho yako. Sema tena amina. Unawaza nini? Tunaposema maono unafikiri nini? Tunaposema maono unaelewa nini? Maono ni kitu cha namna gani? Yaani tunapozungumza kuhusu maono, we unawaza nini? Unafikiri nini? Ama unaelewa nini? Maono ni kitu cha namna gani kwenye maisha yako? Maono yana umuhimu gani kwenye maisha yako? Kwa sababu kila mwanadamu ambaye yupo kwenye uso wa dunia ni lazima awe na maono. Usipokuwa na maono, kuna vitu haviwezi kutimia kwenye maisha yako. Usipokuwa na maono, kuna vitu vinaweza vikafeli kwenye maisha yako. Usipokuwa na maono, kuna vitu vinaweza vikaharibika kwenye maisha yako. Sema tena amen. Sema tena amina. Sema amina nikusikie. Kwa hiyo ni lazima wewe kama mtu wa Mungu uwe na maono. Uwe na maono juu ya maisha yako, juu ya kesho yako, juu ya biashara ulionayo. Yale ni maono yako. Umeanzisha biashara, tunaanza kuyatazama maono ulionayo juu ya ile biashara. Umeanzisha huduma, tunaanza kuyatazama maono ulionayo juu ya ile huduma. Sikiliza nikwambie, hata Mungu anapokuletea watu au anapokukutanisha na watu, wale watu kazi yao ni kuja kuyatimiza yale maono ulionayo. Mungu anainuaga watu wa kutimiza maono ya watu wengine. Kwa hiyo kama hauna maono, hakuna watu wa kuja kuyatimiza. Mungu hawezi kuinua watu wa kuja kuyatimiza maono na wakati maono hauna. Lazima uwe na maono ili Mungu anapogusa watu kwa ajili yako, wakija wanakuja kutimiza maono yako. Sema tena amen. Sema tena amina. Sema tena amina. Hebu sema lazima niwe na maono. Rudia tena.
Lazima niwe na maono.
Hebu rudia tena.
Lazima niwe na maono.
Lazima uwe na maono. Maono kwenye maisha ni kitu cha muhimu sana. Ni kitu cha muhimu sana. Na watu wenye maono, watu wenye maono au mtu mwenye maono hawezi kujichanganya. Watu wenye maono mara nyingi hawawezi kujichanganya, na mtu mwenye maono hawezi kuwa ni rafiki. Kwa hiyo mtu mwenye maono hawezi kuwa na kila mtu akawa rafiki yake, kila mtu akawa mtu wake wa karibu. Mtu mwenye maono amejiwekea mipaka. Kuna aina ya watu wanaweza wakawa marafiki na kuna aina ya watu hawawezi kuwa marafiki zako hata siku moja. Mtasalimiana tu lakini sio urafiki. Mtaongea tu lakini sio urafiki. Kwa nini? Kwa sababu amebeba maono makubwa. Maono alionayo na kile wewe unachokihitaji kwenye maisha yake ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hamuwezi kutembea pamoja. Ndio maana mtu mwenye maono hawezi kuwa ni rafiki wa kila mtu. Wewe ukiona wewe ni rafiki wa kila mtu lazima ujiulize sana. Ukiona wewe ni rafiki wa kila mtu lazima utafakari sana. Kwa sababu mtu mwenye maono sio mtu wa kujichanganya. Ni mtu ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili ya ishu fulani. Ni mtu ambaye Mungu amemuweka hapa duniani kwa ajili ya ishu fulani. Kwa hiyo hawezi kuwa rafiki wa kila mtu. Hawezi akafanya kila kitu, kwa sababu maono Mungu aliyoweka hayaruhusu afanye kila kitu. Kuna vitu anaweza akafanya na kuna vitu hawezi kufanya. Sema tena amina. Kwa hiyo Mungu kama amekupa maono, kuna watu wamepewa maono kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya taifa la Tanzania. Kuna watu wamepewa maono kwa ajili ya familia, familia yako ulionayo, Yaani wewe huko ulipozaliwa, huko unapotokea, Mungu amekupa maono kwa ajili ya familia. Inawezekana wewe ndo mtu ambaye unaibeba familia. Kwa hiyo kama wewe unabeba familia yako, ina maana vita unayopigana si ya kawaida. Vita yako inakuwa tofauti kabisa na wale ndugu ambao unawabeba. Kwa hiyo wewe ukiwa ni mtu wa kujichanganya, ukiwa ni mtu ambaye unataka kila mtu awe rafiki yako, yale maono ya kuwasaidia wale ndugu walioko nyuma yako hayawezi yakatimia. Kweli maono yako yawezi kutimia. Ni lazima uelewe kuna vitu gani nifanye na vitu gani nisifanye. Kinachokulazimisha wewe kuna vitu usivifanye na vitu vifanye ni maono ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni lazima uwe na mipaka. Ni lazima uwe na uwezo wa kujizuia. Nini nifanye? Nini nisifanye? Nini nifanye? Nini nisifanye? Watu wenye maono huwa wanajizuia. Sio kila kitu anaweza akafanya. Kuna mambo anaweza akayajua, lakini kama Bwana hajasema hawezi kufanya. Ananyamaza kimya tu, kwa sababu si wakati wake, kwa sababu si majira yake, na anaweza asifanye kabisa mpaka anaondoka kwenye hii dunia. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo unaweza ukawa na maono kabisa, na maono nifungue shule, alafu kwa sababu wewe sio mtu wa kujizuia, yale maono yako nawaeleza watu, wanayapiga. Mwisho wa siku ile shule unaisemaga tu, shule unaisemaga tu, wala huwezi kufungua tena. Kwa hiyo si kila maono yako unaeleza watu. Lazima ujizuie, lazima ujiwekee mipaka. Ndio maana nimesema watu wenye maono hawawezi kuwa marafiki wa kila mtu. Ndio maana kuna watu usipokuwa marafiki zake, wasipokuwa marafiki zako wanasema unaringa. Lakini sio unaringa. Mungu amekupa maono. Kwa hiyo hauwezi kuwa rafiki wa kila mtu. Kuna aina ya marafiki Mungu atakukutanisha nao ili yale maono ulionayo yaweze kutimia. Na kuna aina ya marafiki ukikutanishwa nao, aina ya maono ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yako hayawezi kutimia kulingana na aina ya marafiki ambao unaambatana nao. Kwa hiyo mtu mwenye maono ni mtu ambaye anatakiwa ajiwekee mipaka, anatakiwa ajizuie. Si kila unayemuona mbele yako ukatamani awe rafiki yako. Si kila unayemuona mbele yako ukatamani ajue mambo yako au ajue maisha yako au ajue kesho yako itakuwaje. Kwa hiyo watu wenye maono mara nyingi huwa wanajizuia. Hebu sema nitajizuia. Hebu rudia tena, nitajizuia.
Nitajizuia.
Kwa nini? Nisome kitabu cha Waamuzi 13. Biblia inasemaje katika kitabu cha Waamuzi 13? Kifika Waamuzi 13, soma pale. Waamuzi 13, soma pale.
Mstari wa ngapi?
Kuanzia mstari wa kwanza.
Wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana.
Angalia, wana wa Israeli wakafanya yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana.
Bwana akawatia katika mikono ya
Angalia, fika mahali ukichoka, ile familia inaweza ikapata matatizo makubwa sana. Sema amina. Ile familia inaweza ikapata changamoto sana. Kwa hiyo kuna aina ya watu wamepewa maono kwa ajili ya familia, yaani yeye atabeba tu familia yake, hata nini kitokea atawabeba tu. Kwa hiyo vita ya huyu mtu si ya kawaida. Aina ya vita ambayo atapigana ni tofauti na wale watu ambao anawabeba, ni tofauti na wale watu ambao anawaombea. Kwa hiyo ndio maana ninasema watu ambao Mungu ameweka maono kwenye maisha yao hawawezi wakatengeneza urafiki na kila mtu. Kwa nini? Shetani anaweza akaunda watu wa kuua maono au hao marafiki, akamuingizia roho ya kusababisha yale maono uliyopewa yakaishia njiani ama yakafa. Na watu wengi wamekuwa na maono. Mimi nataka niwe mfanyabiashara mkubwa, mimi na maono nataka niwe mtu fulani, Mimi na maono nataka niwe mtu fulani, mimi na maono nataka nifanye kitu fulani. Yale maono baada ya kumwadisia mtu wako wa karibu ndo yameishiaga hapo. Kumbe shetani aliandaa mtu umweleze maono yako, na baada ya kumweleza wewe unasemaga tu yani na maono, yani nifanye kitu fulani, na maono nifungue shule. Yani anakuaga ni maono ambayo yafanyaje, hayatimii. Kwa nini? Kwa sababu ulishindwa kujizuia, ulishindwa kujiwekea mipaka, ulishindwa kuelewa kwamba nani awe rafiki, nani asiwe rafiki, ulishindwa kujizuia. Angalia wana wa Israeli, Biblia inasema wakatenda dhambi, lakini Bwana akawatia kwenye mikono ya Wamidiani miaka kadhaa, wanateseka ndani ya hiyo miaka. Wana maono lakini wanateseka, wana maono lakini wana changamoto. Inawezekana una maono lakini maisha yako ni magumu. Una maono lakini roho ya madeni. Una maono lakini umekataliwa na familia. Una maono lakini una changamoto. Ni lazima uelewe aina ya watu ambao unawakaribisha kwenye maisha yako na aina ya watu ambao hautakiwi kuwakaribisha kwenye maisha yako, kwa sababu wewe umebeba kitu kwa ajili ya watu. Sema amina.
Amina.
Sema kanisa amina.
Amina.
Sema tena amen.
Amina.
Kwa hiyo ukielewa vitu kama hivyo utajiwekea mipaka. Huyu hawezi kuwa rafiki yangu, na hutamnunia, utamsalimia, lakini kuwa rafiki wa Mungu. Musa, Biblia inasema kwa sababu ya hasira Musa alikuwa anakasirika kwa sababu ya wana wa Israeli, mambo ambayo walikuwa anayafanya. Biblia inasema Musa kwa sababu ya hasira, Mungu akamwambia, sikiliza mwanangu, Kanaani ile pale, lakini wewe hautaingia. Inamaanisha maono Mungu ambayo alimpa Musa hayakufika mahali Mungu alikuwa anataka. Mungu alimwambia Musa vile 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 vile, kwa sababu mimi nimekuelekeza kitu ambacho wewe vile ukashindwa kufanya. Sasa Kanaani ni pale, lakini wewe hautaingia Kanaani. Kwa hiyo kuto kuingia kwa Musa Kanaani inamaanisha ya maono ya Musa yaliishia wapi? Yaliishia njiani, kulingana na aina ya watu ambao walikuwa wanawaongoza. Kwa hiyo watu wakasababisha maono ya Musa yakaishia njiani, lakini pamoja na yale maono ambayo Mungu aliweka ndani ya Musa, Mungu akainua mtu mwingine ambaye anaitwa Joshua. Joshua sasa akafikisha yale maono mahali Mungu alikuwa anataka. Sema tena amen. Ndio maana nikasema ukifanya Mungu anapompa mtu maono sio kwa sababu ya miaka miwili, sio kwa sababu ya miaka mitatu. Mungu anaweza akaweka maono kwa ajili ya miaka 50 mbeleni. Wewe unaweza ukashangaa miaka 50 ukashindwa kufika, ukashindwa kutimiza yale maono. Kwa hiyo kizazi kile chako Mungu atainua mtu mwingine kwenye kile kizazi. Anapoinua mtu mwingine kwenye kile kizazi, lengo la Mungu ni nini? Maono aliyompatia baba yako yaweze kutimizwa. Sema tena amina. Ndio maana nikasema uweze ukatengeneza marafiki wengi. Kila mtu anatamani tu awe rafiki yako. Ukiwa unafanya hivyo inamaanisha kuna vitu vinaweza visitokee kwenye maisha yako kabisa. Hebu nisomee tena.
Mstari wa 5.
Ndiyo.
Kwani
Rudilia mstari wa 4.
basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi,
Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba.
kwani tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume.
Ile mimba utakayobeba tayari kuna maono niliweka kwa huyo aliyezaliwa.
Kwani tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake,
Kwani tazama, utachukua mimba alafu utazaa mtoto mwanaume, wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli.
maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti.
Angalia, wameteseka wa watu miaka 40 mpaka anakuja kuzaliwa Samsoni. Samsoni ndo anakuja kuwaokoa watu.
Anaweza kabisa ndani yake. Kwa hiyo haya maono niliyoyaweka, nataka awe nabii, nataka awe mhubiri, nataka awe mtu fulani. Kwa hiyo atakupa namna ya kuombea yule mtoto, namna ya kumlinda yule mtoto, ili yale maono aliyoweka ndani ya yule mtoto yaweze kutimia. Sema amina.
Amina.
Jiulize wewe, kwa nini maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Bwana tangu tumboni hata siku ya kufa kwake.
Atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake. Ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akisema, E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili atufundishe haya yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa.
Ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akisema, E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili atufundishe. Sema amina. Lazima umuombe Mungu.
Mungu akasikiliza sauti ya Manoa.
Rudilia mstari wa 8.
Ndipo huyo Manoa akamwomba Mungu, akamwomba Bwana akisema, E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili atufundishe haya yatupasayo kumfanyia huyu mtoto atakayezaliwa, huyu mtoto atakayezaliwa.
Akamuomba Mungu, akamuomba Bwana, akasema hivi, E Bwana, naomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma aje kwetu mara ya pili atufundishe haya tupasayo kumfanyia nani huyu mtoto atakayezaliwa. Watu wenye maono huwa wanafundishwa njia gani wapite ili yale maono yaweze kutimia, na mfanyie na ni vitu gani tusimfanyie ili yale maono uliyoyaweka yaweze kutimia. Inawezekana Mungu ameweka maono kwenye maisha yako. Muombe Mungu ni vitu gani ufanye na ni vitu gani usifanye, ni marafiki gani uambatane nao na ni marafiki gani usiambatane nao, ili maono aliyokupa Bwana yaweze kutimia.
Amina.
Namaanisha Mungu amekupa maono labda kwa ajili ya huduma, amekupa maono uwe mwimbaji, amekupa maono uwe mfanyabiashara, lakini kwa sababu haujui, we unafanya kila kitu kilicho mbele yako unafanya. Ndio maana ile maono yanachelewa. Sema amen. Ndio maana vitu vinachelewa, lakini ili vitu visichelewe, lazima ujue ni kitu gani nifanye, ni kitu gani nisifanye. Nimesema watu wenye maono wanajizuia, wanajiwekea mipaka. Hawezi kuwa rafiki wa kila mtu, ila atasalimia kila mtu, lakini hawezi kuwa rafiki wa kila mtu. Na nikasema maono hayatimizwi na maelfu ya watu. Mtu amenitokea yule aliyenijia ile siku.
Huyo aliyenijia siku ile. Basi Manoa akainuka akamwandama mkewe, akamfikiria mtu huyo, akamuuliza, Je, wewe ndiwe mtu yule uliyenena na huyu mwanamke?
Manoa akainuka akamfuata mke wake, akamfikiria yule mtu, akamuuliza, je, endelea.
Akasema, naam, ni mimi.
Akasema, naam, ni mimi.
Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yako yatakapotimia, je, huyo mtoto atakuwa wa namna gani?
Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yako yatakapotimia, je, huyo mtoto atakuwa wa namna gani?
Na kazi yake?
Angalia Manoa anauliza maswali. Mungu amekupa mtoto tu eti wewe unachekelea tu. He, he. Uliza Mungu, kusudi la kunipa huyu mtoto ni nini? Atakuwa nani kesho? Mungu hakupi tu watu waishi hapa duniani wajaejae. Anakupa mtoto kwa kusudi. Kaa magotini, uliza Mungu, hawa watoto ulionipa kusudi ni nini? Mungu anakuambia. Sikiza nikwambie, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria.
Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria.
Kwa hiyo unapokuwa umepewa maono ni lazima ujizuie, usitengeneze urafiki wa kila mtu. Kila mtu tu anatakiwa awe rafiki yako. Jizuie. Kama kuna mtu anataka kuwa rafiki yako, uliza Mungu, huyu mama anahitaji urafiki na mimi, Mungu, naweza nikaenda naye kweli sambamba? Unauliza Mungu, huyu baba anataka urafiki na mimi, tunaweza tukafika mbali? Sio kila mtu anaweza kuwa rafiki yako. Wengine shetani anawaleta waje wazime ndoto ama maono ambayo Mungu amekupatia. Sema tena amen. Soma Samueli wa kwanza 3 mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza 3 kuanzia mstari wa kwanza. Kuna kitu tunaangalia pale tena.
Tunazungumza habari ya maono tu ili upate ufahamu. Biblia inasemaje?
Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, Na neno la Bwana.
Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Sikiliza, mtoto Samueli akamtumikia Bwana. Maana yake Samueli alikuwa ameshazaliwa. Sema amen. Hebu sema Samueli alishazaliwa.
Samueli alishazaliwa.
Biblia inasema mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Namaanisha Samueli tayari alikuwa amezaliwa, alikuwa yuko chini ya baba yake wa kiroho anaitwa Eli. Nini kinatokea? Na neno
Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku lilikuwa adimu siku zile, Hapakuwa na mafunuo dhahiri,
neno la Bwana lilikuwa adimu. Kitu ambacho ni adimu maana yake hakipatikani kwa wakati, si ndio? Au hakipatikani kwa haraka, maana yake ni adimu. Biblia inasema neno la Mungu lilikuwa adimu siku zile. Maana yake neno la Mungu lilikuwa halipatikani kwa haraka ama kwa wakati ama kwa majira sahihi, kwa sababu lilikuwa ni adimu. Nini kinaendelea?
Hapakuwa na mafunuo dhahiri.
Hapakuwa na mafunuo. Endelea.
Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka,
Ikawa wakati huo Eli amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka, hata asiweze kuona.
hata asiweze kuona, Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado.
Taa ya Mungu. Hebu sema taa ya Mungu.
Taa ya Mungu.
Biblia inasema taa ya Mungu ilikuwa haijazimika. Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kwa hiyo Eli alikuwa mzee na macho yake yamepofuka, lakini neno la Mungu lilikuwepo bado kwenye moyo wake. Neno la Mungu bado lilikuwepo. Taa ya Mungu bado haijazimika. Taa ya Mungu ikizimika ndani yako ni hatari. Eli pamoja na uzee, Eli pamoja na macho yamepofuka, Biblia inasema neno la Mungu bado lilikuwepo ndani yake. Taa ya Mungu haikuzimika bado. Nini kinatokea?
Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana.
Na Samueli amelala kwenye hekalu la Bwana.
Palikuwapo na sanduku la Mungu.
Pale mahali palikuwa na sanduku la Mungu.
Na wakati huo Bwana akamwita Samueli.
Na wakati huo Bwana akamwita Samueli.
Naye akasema, mimi hapa.
Akasema mimi hapa.
Akamwendea Eli kwa haraka.
Akamwambiaje?
Akasema, mimi hapa. Kwa maana uliniita.
Nisikilize. Amosi 8:11. Amosi 8:11. Biblia inasemaje? Nataka nikupe maandiko maana muda wetu wa kufanya maombi umefika. Sema kitabu cha Amosi. Ndio, ipo.
Ndio.
Nisomee. Amosi 8:11.
Angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo zitaleta njaa
Angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo zitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji,
katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Maneno ya Mungu. Njaa inakuja ya kutokusikia Mungu. Mshukuru Mungu sana. Anasema siku zinakuja, asema Bwana, kutakuwa na njaa, lakini sio ya chakula. Bora kuwe na njaa ya chakula kuliko nikose neno. Yaani bora usikie njaa ya chakula, lakini ukikosa neno la Mungu ndani yako, yani kuna vitu vya kiroho haviwezi kukua. Yaani kuna vitu vya kiroho haviwezi kuwa na matokeo. Yaani mfano wewe una karama fulani ya uombaji, ile karama ya maombi ndani yako ikikosa neno, maana yake haiwezi kukua, haiwezi kukua. Hauwezi ukawa muombaji mwenye kuleta matokeo makubwa kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ile karama ya uombaji iko, lakini neno limekuwa adimu ndani yako. Kwa hiyo maombi yako yanakuwa hayana nguvu. Una bunduki tu, lakini hakuna silaha, hakuna neno, maombi hayana nguvu. Yaani sawa na mtu ana bunduki lakini haina risasi. Kwa hiyo maadui wakitokea wana uwezo wa kumzuru. Lakini unapokuwa na bunduki, ile risasi ni neno. Unapofanya maombi sasa Kupitia neno, maana yake maombi yako yanakuwa na nguvu, yana uwezo wa kuleta uharibifu kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ni maombi yenye nguvu. Lakini hapa anasema siku zinazokuja kutakuwa na njaa, lakini sio njaa ya kukosa chakula. Chakula cha kimwili utakipata, ila chakula cha kiroho kitakuwa ni shida sana. Kwa hii neema unayoipata kwa sasa ya kusikia maneno ya Mungu itumie vizuri. Kuna wakati neema utaiona. Sema tena amen. Hebu soma, endelea, malizia. Au umefika mwisho?
Ndio.
Aya, nisomee Yakobo 1:26. Hiyo Yakobo ndo tunamalizia, alafu tunaenda kwenye maombi sasa. Nisomee Yakobo 1. Yakobo 1:26 inasemaje?
Anayo dini
Anayo dini
wala hauzuii ulimi wake
wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu,
kwa hatamu, wala hali akijidanganya
wala hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo Haifai.
moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Dini iliyo safi.
Sema tena amen.
Amen.
Hebu rudilia hiyo andiko. Mtu yale maono Mungu amenipa isifanikiwe kwa jina la Yesu.
Mtu akidhani yale maono Mungu amenipa isifanikiwe.
Simama juu tumwabudu Mungu. Maono ambayo umeweka kwenye maisha yako, nipe namna ya kuombea maono yangu yaweze kutimia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nipe kibali cha kuombea maono yangu yaweze kutimia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Neema yako na nguvu yako inifunike. Neema yako, uweza wako unifunike. Neema yako na mamlaka yako inifunike kwa jina la Yesu. Amen. Wacha nikuombee kwa